Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Kuvifanyia research kwa undani zaidi. Yeah, so amesema kwamba mpaka Ijumaa ndo itatolewa. So ni just siku mbili tatu tu basi.
Asante sana. Lakini uzito wa kesi unaonaje mpaka
Mi siwezi sema chochote, nimebaki nasubiria mahakama ndio iamue. Yeah, siko kwenye position ya kuongea chochote sasa.
leo kwenye
Yuko njiani, yuko njiani anakuja, nadhani tu amechelewa. And I think hata kama angekuwepo it's all the same kwa sababu imehairishwa, then hakuna, yani either yupo au hayupo, it's all the same.
auoni inakuumiza sana kwa sababu hukumu ilikuwa sehemu nzuri kuisha tena ulikuwa unaishi.
Well, kuniumiza inaniumiza kwa sababu kama binadamu natamani hichi kitu kiishe, kiende kiishe, nijue hatima yangu kama ndo hivyo mahakama itakavyoamuru, kwa sababu hivi pia ni usumbufu, ni hivyo mtu unakuwa una delay vitu vyako kama hata unakuwa unataka kufanya, so hivyo yani natamani tu yani ni get over and done, nimalize tu hivyo. Siku zinazidi kwenda, naona yani vitu ndo hivyo, mwisho wa siku kesi ni kesi, so I just pray to God that iishe salama. Mwisho wa siku mahakama ndo yenye last say. Yeah.
Na kwa watu wako wa karibu Wema, nataka kujua leo tukizingatia ni siku yako ya hukumu na nini, nitajia watu wengi sana ambao uko nao karibu watafika na nini, ukiachilia mbali wale ambao wamefika, je, kuna mastaa wote ama watu wako wote wa karibu ambao walikupigia simu wakakupa moyo ama ni nini zile?
Yeah, wapo marafiki zangu wa karibu and mi waga sipendagi sana yani matatizo yangu nimpe mtu mwingine. Mi waga naonaga kwamba matatizo yangu ni matatizo yangu. Sipendagi kuhusisha sana outsiders, hata watu wangu wa karibu. Na hata hapa juzi kati nilivyoumwa nilificha kila mtu kwa sababu naona kama vile sasa hivi everybody is busy doing her thing, his thing. So nikianza tena kumdrain mtu, nianze kumsumbua na mimi na tatizo langu, naona kama it's not fair. Kwa hiyo most of the time napendaga matatizo yangu niyamalize mwenyewe and then hivyo vitu vingine hivyo, yani namwachia Mungu. Waniombee kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka mabaya yamtokee. Sidhani kama kuna binadamu ambaye anapenda matatizo. Kwa hiyo waniombee, waniweke kwenye maombi yao, kwenye dua zao, basi na hili nako lipite, maana limekaa muda mrefu kidogo. So hivyo I just need the prayers basi.
Asante.
Thank you very much.